La kwanza, nimepata maelezo yale niliyopata jana na haya niliyopata hapa ndani yameenda sahihi kabisa, na ni kwamba mauaji haya ya mtendaji wetu ni mauaji ya kikatili, ni mauaji ya kikatili ya watu kutaka kuchukua haki kwa njia zisizo nzuri. Swala hili ukilifuatilia pamoja, uchunguzi unaendelea, ni mgogoro. Ardhi imeuzwa na madalali, mwenye eneo yupo kawauzia, ikiwemo hao wahalifu waliokuja. Wametoka hapo, wamepelekana baraza la kata, wakaambiwa wasuluhishane. Mtendaji akiwa katika majukumu ya kuhakikisha kwamba mgogoro huo unaisha, upande mmoja umekuja, bado upande mwingine haujaja, tayari wamefanya hukumu. Hili sio tukio zuri hata kidogo. Kuchukua sheria mkononi ukajipa haki hiyo wewe, ukaondoa maisha ya mtu asiye na hatia, sio aliyeuza ardhi, yuko pale katika kutimiza majukumu ya kutenda haki, na wewe ukaiharakisha kuipata haki yako kwa kutoa uhai wa mtu mwingine. Hilo ni jambo ambalo sisi kama serikali na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nimeelekeza jeshi la polisi kuwasaka wahalifu wote hawa waliohusika wafikishwe katika vyombo vya sheria. Na wananchi, kama mnajua mnazo taarifa zozote zile zitakazopelekea watu hawa kupatikana, toeni taarifa hizo. Tayari wawili wameshakamatwa na tunaendelea kuhakikisha kwamba wote waliohusika wanakamatwa. Maelezo yanaonyesha ni watu ambao walikusudia, wamekuja hapa, wamekaa kwa muda mrefu na akitafuta nafasi wabaki tu na mtendaji. Na kweli mwenyekiti wa mtaa kapata majukumu mengine, kaenda kwenye shughuli zingine za kutatua migogoro. Mjumbe wa zamu kaondoka na yeye. Alikuwepo mama mmoja hapa naye anataka kuhudumiwa, kaambiwa wewe kaa pembeni, sisi tuna shughuli yetu na mtendaji. Kuingia pale hawana maelezo, wamefanya mauaji mabaya kabisa kikatili. Kwa hiyo jambo hili sio jambo dogo, sio jambo dogo. Linatufundisha kwamba tusiharakishe kupata haki. Haki inatolewa katika vyombo vya sheria. Na ndio maana hata mimi nimekuja katika jimbo lenu Kibamba kuja kusikiliza kero za wananchi tarehe 31 mwezi wa 8. Migogoro kama hii ya kuitatua, mingine ambayo haijafika mahakamani tuimalize. Lakini wameenda katika baraza la kata, wameambiwa mkasuluhishwe. Wao suluhu hawajaitaka, na wakaona tu kwamba upande wa pili unatuchelewesha. Sasa niseme tu kwamba mimi nimekuja kama binadamu kuwapa pole, lakini pia kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwa niaba ya serikali kuwahakikishia kwamba tutahakikisha wote waliohusika na tukio hili wanakamatwa. Wanakamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria.
Kwa hiyo kama ni ndugu yako, kama ni jirani yako, una habari za kutusaidia kuwakamate wote, jeshi la polisi, kamanda hapa nitamruhusu aseme, wako tayari kupokea ushirikiano huo. Na niwaombe wananchi tusichukue sheria mikononi.